Msikilizaji na mtazamaji katika Facebook, ni ndani ya 89.2 FM, radio yetu ni wewe na mimi daima. Watu wanamuita Enigma, watu wanamuita Agwambo. Kuna baadhi ya watu wanasema huyu hakuwa mtu wa kawaida. Kuna mmoja wa wasomi anaitwa Profesa Herman Manyora, huwa anasema yeye anaamini Raila hakuwa binadamu wa kawaida. Ndio jina Agwambo inatoka hapo, ndio jina Enigma inatoka hapo, kwamba ni vigumu sana, ilikuwa ni vigumu sana kumwelewa Raila Amolo Odinga. Na ni hali hiyo, msikilizaji, inafanya tuweze kurudi nyuma na kuanza kumsoma Raila Amolo Odinga. Tumsome ili tuelewe, tumsome ili tujaribu kiasi cha haja kutegua kitendawili cha huyu mwenda zake Raila Amolo Odinga. Kwa sababu kwa miaka mingi hakuna wiki inapita bila yeye kutajwa katika vyombo vya habari. Haipiti siku nyingi kabla magazeti kuandika jina la Raila Amolo Odinga. Kifo chake kiliangaziwa sana ulimwengu kote, na hata leo wanasema kwa wale wote ambao wametangulia kufariki, hakuna kaburi ambalo limetembelewa na watu wengi kwa muda mfupi kama wa mwenda zake Raila Amolo Odinga. Kote ulimwenguni watu wanafurika kila siku. Hata leo najua kuna watu kule, kesho na mwezi huu wote watu watazidi kwenda pale, mwezi ujao watazidi kwenda pale. Na ni jambo la kujiuliza, huyu Raila Amolo Odinga ni nani haswa? Ni nani haswa? Leo hii katika kikao cha Sebuleni nataka turudi nyuma na tuanze polepole kusoma huyu Raila Amolo Odinga. Na ili tuweze kumsoma, msikilizaji, inabidi tuangalie mambo kadha wa kadha. Kuna Raila Amolo Odinga the person, historia yake nini nini, na hiyo najua tutaifanya kwa ufupi sana. Alafu tuangalie Raila Amolo Odinga mwanasiasa. Hapo sasa, mwanasiasa na vuguvugu kama Raila yeye kama vuguvugu, kwa sababu hadi sasa jina la Raila Amolo Odinga liko katika nyoyo na mawazo na hisia za watu wengi, imekuwa vuguvugu. Historia yake Raila Amolo Odinga nataka tuianze tu kwa kujiuliza, je, alikuwa wa asilia ya Kiluo au la? Tuanzie pale. Wengi watasema ndio, tukijua kwamba Waluo walitoka mwanzoni kabisa, inakisiwa walitoka nchi ya Misri wakifuata mto Nile, wakapitia Sudan, wakaja wakaingia Uganda, pale Northern Uganda, sehemu ya Alur, sehemu ya Pakwach, wakatawanyika. Na leo hii Kuna Wajaluo Uganda, kuna Wajaluo Kenya, kuna Wajaluo Tanzania, kuna Wajaluo Kongo, kuna Wajaluo waliobaki Sudan, wengine walienda Ethiopia. So wametawanyika katika vikundi hivi vyote, na hawakuja tu mara moja, walikuja kwa awamu, awamu, awamu. Je, Raila Amolo Odinga ni mmoja katika ukoo wa hawa? Je, ni Mjaluo asilia ya Kiluo? Tumpate yeye mwenyewe akizungumzia. Tumpate yeye mwenyewe akizungumzia. Msikilizaji, ni jambo ambalo lazima tuliangalie kwa undani, tuliongelee kwa mapana na marefu.
To Jaluo mokwongo e pinyni niluongo ni ng'a? Iluongo ni Podho. To ni Podho ni noa kanye? Ni Podho ni noa e polo. To nobiro mi nopiyo ewi got Ramogi e Sudan. To Podho ni ema nobiro gi koth dhano gi koth
Aha, anaongea kwa lugha ya Kijaluo. Wajaluo walitoka wapi? Anasema wa kwanza aliitwa Podho. Podho, okay, Podho naweza tafsiri kwa kuanguka, kwamba alitoka mbinguni akaanguka. Akaanguka wapi? Nchi ya Sudan. Wengine wanapeleka mbali, wanasema alitoka nchi ya Misri, lakini Sudan. Akaanguka katika mlima wa Ramogi. Ehe.
le koda gi koth jam, gi koth cham ma kane oselwar kate ma koro ngima nochakre e pinyni. Sigana ni en sigana marabora mosekawo higni gi higni gi higni.
Aha. Kwamba alipoanguka, hiyo ndio ile wanasema historia ya Wajaluo. Huyu Podho alipoanguka kutoka mbinguni akaja, ndio maisha ya binadamu wa Wajaluo ilianza. Na hiyo anasema ni hadithi ya tangu jadi ya zamani na zamani na zamani. Okay.
Mosekadhe generation gi generation nyaka ochopo kama koro nitie. Koro joma timo research, nitie professor miluongo ni Professor Class Orara nondiko ni The History of the Luo. Machielo en Bethwel Ogot, History of the Southern Luo. Machielo en Okello Ayot, History of the Suba.
Anawataja tu wale wanahistoria ambao wameandika historia ya Wajaluo. Anawataja wakina Bethwel Ogot na wengine ambao wameandika historia ya Wajaluo.
Ma iluongo ni Were Mkofu, jatok Odera ka. To ma iluongo ni William Ochieng', ma Jaimbo. Kae machielo koro jodongo gi jodongo jodongo miluongo ni Grass magombo oselosogo. Koro king'iyo gi jogi duto te, nitie gimoro achiel ni joma nohango biro ka, joluo manohango biro ka, iluongo ni joka Jok.
Okay. Hawa wanahistoria wote wameyataja na ni wengi, wameandika historia ya Wajaluo kila mmoja kwa njia yake, lakini wote wanakubaliana kwamba Wajaluo wale walioanzisha jamii ya Wajaluo waliitwa Jokajok. Ehe.
Joka Jok nobiro ka higni 700 mokadho.
Walikuja miaka 700 iliyopita. Miaka 700 iliyopita.
Ne gia Sudan, ne gia tae giluwo Achol. Ne giwuok kuom jo-Achol, kidhi e piny Achol, e tong' mar Uganda gi Sudan, iluongo gi kanyo ni Pajok. En dhoot mar jo-Achol iluongo ni Pajok.
Okay, wakaingia Uganda. Ehe. Wakaingia Uganda.
Magi e joka Ramogi. Manobiro, kidhi Sudan iyudo got Ramogi. Kidhi Uganda nitie got Ramogi. Kichopo ka Kama ne gibiro gigoyo mokwongo en Got Ramogi Imbo.
Kwa hivyo walikuwa na mlima ambayo waliamini sana. So Sudan kuna mlima unaitwa Mlima Ramogi. Ukienda Uganda kuna mlima inaitwa Mlima Ramogi. Huku nchini Kenya kuna mlima ambaye inaitwa Mlima Ramogi. Okay.
Ema ne gibetie ewi got kacha nikech got kanyo kibetie tinyalo ng'iyo piny tineno piny tererere te.
Kwa hivyo walizoea kupanda kwenye mlima, wakiangalia mlima hiyo ya Ramogi, wangeangalia waone eneo kubwa ya ardhi. Wangeangalia nchi. Kwa hivyo ili wajue wanaenda wapi, wametoka wapi, wangepanda mlima hiyo, na ni kama milima mitakatifu, wangepanda ili wajue wanaelekea wapi, wanapiga ramani yao.
Ne nitie joma nodak kanyo bende weche mane giyudo to ok ne gikedogo. Koro kawo higni 250 eka grup mar ariyo ochako biro. Iluongo ni Jokowiny.
Aha. Jokajok ndo alikuwa wa kwanza, wakaingia. Baada ya hapo, the second migration, awamu ya pili ya uhamiaji, ulichukua kama miaka 200 baadaye. Miaka 200 baadaye wengine wakaja. Ehe.
Owiny mowad Gadhola.
So ya kwanza ni Jokajok. Sasa hii group ya pili ni Jokowiny. Ehe.
Iluongo ni Jopadhola man Tororo loka cha. Koro Owiny mobiro ka. To joka kama ne gibetie Got Ramogi cha, kane gisechako bedo mang'eny to gichako ke. Alego ema nokwongo dar mokwongo gi joge.
Okay. So wale wa kwanza walipokuwa wanaongezeka wakaanza kutawanyika, wakaanza kutapakaa. So kikundi cha kwanza kutoka ni kikundi cha Alego. So Alego, mnajua, mnasikia kuna sehemu inaitwa Alego. Hao ndio walikuwa wa kwanza kutoka kwa hiyo eneo la Got Ramogi ili waende wakajitafutie makao yao. So Alego mmoja wao akachukua familia yake wakahama sehemu ambayo inaitwa Alego.
Alego ma wuod Murjok ma wuod Ramogi ema nong'ado yala modhi loka cha. Kaeto Oyua oluwe.
Baadaye Oyua akamfuata.
Ma gidhi Alego gibende kacha kama ne gigoye gunda giluongo ni Nyakach.
Sasa hao wakaenda Nyakach. Kwa hivyo kuna Alego, alafu kikundi cha pili Ayua wakaenda Nyakach.
Koro kae bang'e to koro joka jok moko chako wuok kanyo. Nitie iluongo joka Rombo Dowidi mago e Kisumo.
Wengine wakaenda Kisumu, kikundi cha tatu.
To Nyikal e Seme.
Wengine wakaenda Seme.
To kia e bang'e koro biro chien ma iluongo ni Chuonyo to gi Chwanya.
Haya, Bonyo na ndugu yake wakafuatilia baadaye.
Bende wuok kucha koluoro gin giluwo gi Uyoma nyaka Naya.
Wakaenda kupitia sehemu inaitwa Uyoma.
Kae gidhi ging'ado ma gidhi Chula Rusinga. Ka gia kanyo to gidhi Lambwe.
Wakapitia wakaenda Rusinga. Baada ya Rusinga wakaenda Lambwe, Lambwe Valley.
Koro giwuotho Chuonyo gi Chwanya. To gi No. No be nodhi manodonjo kuomgi kanyo. Koro ka gichopo but Uma kanyo to koro gipogore. Koro Chwanya oidho loka cha. To Chuonyo gi No jowuotho kabiro nyaka miluongo ni Got Uma.
So msikilizaji, anaendelea na kuendelea na kuendelea kuangalia jinsi ambavyo waligawanyika sehemu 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 sehemu. Sawa, na hiyo ni sawa kabisa. Huyo anapozungumza hivyo utajua Raila ni Mjaluo halisi, ni Mjaluo halisi. Lakini wa ukoo gani? Sasa hapo ni Jaluo, ni Mjaluo halisi wa ukoo gani? Sababu anaongea kuhusu ukoo huu ukaenda pale, ukoo mwingine ukatoka ukaenda pale na pale na kwingine. Yeye mwenyewe kupitia mdomo wake mwenyewe alisema nini kuhusu ukoo wake?
Raila Amolo Odinga. Je, ni Mjaluo joka jok ile asilia ambaye amesema? Hebu tumpate katika mahojiano na kituo kimoja cha habari. Yeye ni wa ukoo gani? Raila Amolo Odinga.
Asili yangu ni Mwanga. Mimi ni Mshishetse kutoka Wanga. Hiyo hata ukiangalia vitabu yote ambayo imeandikwa hata na Profesa Gideon Were na Profesa Alan Ogot, hiyo ndio kweli mtupu. Na kwa hivyo nikikuja pale nakuja kama mmoja wao.
Okay. Yeye anasema yeye ni Muwanga. Yeye sio kati ya ukoo wa Wajaluo halisia. Yeye anasema kwa mdomo wake yeye ni wa ukoo wa Wanga. Ai, ukoo wa Wanga ni ukoo gani? Msikilizaji, ukoo wa Wanga kulingana na jinsi ambavyo amesema. Haya, tumsikilize tena ndio upate vizuri.
Asili yangu ni Mwanga. Mimi ni Mshishetse kutoka Wanga. Hiyo hata ukiangalia vitabu yote ambayo imeandikwa hata na Profesa Gideon Were na Profesa Alan Ogot, hiyo ndio kweli mtupu. Na kwa hivyo nikikuja pale nakuja kama mmoja wao. Mimi
Kwa hivyo Raila Amolo Odinga sio wa asilia, ukoo wao sio wa asilia ya Wajaluo. Yeye ni Muwanga. Nao Wawanga wanaitwa hivyo kutokana na falme ya Wanga kule Uganda, the Wanga Kingdom. The Wanga Kingdom. Na katika mahojiano, na sio moja, kadhaa, amekuwa akisema kwamba yeye ni mjukuu wa 13 ya mfalme Nabongo Mumia. Now, Mumia, Nabongo Mumia ni mfalme wa jamii ya Waluhya ambao makao yao ni sehemu hiyo ya Mumias, ambao huyu mfalme Nabongo Mumia alikuwa ndio kiongozi wa jamii ya Wawanga. Na yeye hata ukisoma kitabu chake cha kumbukumbu ambacho kinaitwa The Flame of Freedom, ameelezea kwamba yeye ni mjukuu wa 13 wa mfalme Nabongo Mumia. Kumaanisha Raila Amolo Odinga ni Mluhya. Ni Mluhya. Mara nyingine anasema waliingia wakaishi kule Sakwa, Bondo. Bondo ni kubwa, alafu kuna sehemu inaitwa Sakwa Bondo. Sakwa ni kutoka kwa ufalme wa Sakwa, Sakwa Kingdom. Na ufalme wa Sakwa ni kwamba ni wale waliotoka katika ile jamii ya Wawanga wakakuja pia. Sasa Sakwa akachukua jamii yake, familia yake, wakakuja wakaishi sehemu hiyo ya Bondo. Wao ni Waluhya, wamekuja sehemu hiyo ya Bondo wakaanza kuishi pale. Na hiyo ni kama karne nyingi sana.
Hiyo ni sehemu ya Siaya, Siaya County. Na katika hali hiyo wakaishi na Wajaluo, wakajua Kijaluo na wakaishi kama Wajaluo. Kwa hivyo Raila ni wa ukoo wa Sakwa, na asilia ya Sakwa ni Uluyani. Uluyani. Hivi kwamba msikilizaji, ukijiuliza, je, Raila Amolo Odinga ni Mjaluo? Ni Mjaluo kwa sababu ya kuishi na Wajaluo, lakini asilia yao sio Waluo. Inamfanya anakuwa enigma, inamfanya anakuwa Agwambo. Ni Mjaluo na si Mjaluo. Mjaluo kwa kuishi, si Mjaluo kwa asilia yake. Huyu ni Raila Amolo Odinga. Lazima afahamike, lazima tujue, lazima tuelimike. Huyu alizaliwa mwaka wa 1945 tarehe 7 Januari, sehemu ya Maseno. Maseno ni mpakani tena ya Wajaluo na Waluhya, hapo hapo tena. Msikilizaji, yeye ni mwana wa Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa naibu rais na alioa Bi Ida Odinga, na Bi Ida Odinga pia anasema yeye ni wa kutoka Uluyani. Uluyani. Wacha tumsikie Ida Odinga pia yeye mwenyewe akiongea kuhusu ukoo wake. Kuhusu ukoo wake. Bi Ida Odinga. Sababu anasema yeye, okay, yeah, ndio hii tumpate anavyozungumza.
Stop.
Ilikuwa katika hafla moja ya, okay.
Kichung' mbele ke kinyalo ng'e ni kara dhano ng'eny ka. Erokamano.
So anaongea kwa lugha ya Kijaluo, ndatafsiri kadri niwezavyo, kadri niwezavyo.
Mokwongo abiro go nda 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 tatieko nikech ang'e ni sa osedhi mang'eny, koro ok abi wacho weche mang'eny. Mokwongo ago ni Nyasaye erokamano momiyo odiochieng' ma kawuono.
Sijui kama ni hiyo, ngoja. Okay. Sababu yeye pia anasema yeye ni Mluhya. Ni Mluhya. Yeye tena sio Mjaluo. Ni kutoka jamii ya Waluhya.
Nitatafuta tu alafu nitakwambia, nitakuelezea. Na inakuwa ni jambo ambalo kidogo inamaanisha kwamba yeye ni Mluhya, mumewe ni wa ukoo wa Kiluhya, kwa hivyo watoto wake lakini wanaishi kama Wajaluo. Je, wanafuata tamaduni ya Waluo? Nafikiri nitafikia hapo, tutaelezana. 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 Kidogo tu imenipotea, mtanisamehe kidogo tu. Okay, nitaitafuta polepole. Nitaitafuta polepole tu nitaipata. So hii familia ni Waluhya, lakini wameishi katikati ya Wajaluo, wakashika lugha, desturi ya Waluo na wameshikilia hapo hapo. Hapo hapo. Msikilizaji, inakufanya ukaangalia kwa undani. Je, Raila ni Mluo? Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wanasema, oh, hajafuata desturi, hajafuata tamaduni ya Wajaluo, mazishi yake hiyo, yeye ni mtu ambaye amepiga boma yake kulingana na desturi ya Wajaluo, angezikwa kwa boma yake Opoda Farm, lakini ni vipi amezikwa kwa baba yake? Oh, dada yake Beryl, Mungu amrehemu, ameaga dunia, atazikwa Opoda Farm. Watu wakapiga kelele tena, namna gani hiyo tena haitakikani, sijui nini nini. Swali la kwanza, je, Raila Amolo Odinga ni Mjaluo? Ni Mjaluo kwa asilia ya Kiluo ama kwa kuishi na Wajaluo? Je, ni Mjaluo kwa desturi ya Waluo ama kwa kuishi na Waluo? Ni kikao cha Sebuleni ndani ya 89.2 FM ukiwa nami Ogola Mjomba.
Yo, ozomeka nga? Oyebi ke pouvoir eza na bakolo na yango. Junior Zogbe,